Na hiyo dhamana mliotupa, ndugu wanayanga, tunakwenda kuitekeleza kwa vitendo. Kuna watu leo walikuwa wanasema wanataka kuitingisha nchi, si ndio? Sidhani hata kitongoji hiki kama kimetingishika. Sisi tunakwenda kuitingisha Uingereza. Namtambulisha kwenu Gael Bigirimana, mchezaji wa kwanza kutoka kwenye ardhi ya ligi kuu ya EPL, English Premier League, anakuja kucheza Young Africans. Sisi hatuwachukui watu wapo kwenye viwanja vile vya matope matope kule. Sisi tunachukua watu wanacheza ligi kuu ya Uingereza. Nani anaweza? Nani anaweza? Alafu sio zile timu zile sijui zinacheza wapi kwenye mashindano ya vikombe. Newcastle United, mabingwa wa Ulaya, namtambulisha kwenu Gael Bigirimana. Gael Bigirimana is green and yellow. Makofi kwake Gael. Yanga, kwa heshima na taadhima, niliwaahidi jana na siku zilizopita ya kwamba tutafanya usajili wa kishindo. Tumesajili wachezaji watano. Kuna watu walikuwa wanasema Mayele anatakiwa Kaizer Chiefs. Sisi tunasajili wachezaji kutoka kwao, sio wao waje kuchukua wachezaji kwetu. Sisi tunachukua kutoka kwao. Lakini pia kuna watu walikuwa wanasema oh, sijui kuna mchezaji fulani hawezi kwenda, hawezi kufanya nini. Tumemrudisha nyumbani, Bernard Morrison. Lakini leo kwa hadhi ya mkutano huu tumemtambulisha mchezaji Gael Bigirimana, mchezaji ambaye amepita kwenye vilabu vikubwa duniani, amepita Coventry, lakini ametoka hapo amekwenda kucheza Newcastle United. Haji rafiki yangu, wale Manchester mwaka huu sio watakuwa ngapi? Sababu matajiri Newcastle washachukua timu. Sijui Manchester mtakuwa ngapi. Anyway, sijaacha. Lakini zaidi ya hapo kuna wachezaji wawili ambao wanakwenda kuhitimisha dirisha letu la msimu huu wa 2021-22. Nipasue nisipasue? Tufanye kitu kimoja. Tutatangaza saa 9 usiku leo. Young Africans haipangwiwi, si ndio? Saa 9 usiku leo, washa simu yako, tutamtangaza mchezaji mmoja kama zawadi ya ligi. Wataalamu wa media wananiambia leo saa 9 usiku network itajaa. 9 usiku. Kwa hiyo kuna usajili mmoja ambao tutautangaza leo, lakini kwenye press yetu ya kwanza ya kushukuru, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakutafuta muda ili nimalize mambo yako. Haya, baada ya kusema hayo, wiki ijayo siku ya Jumatatu, inategemeana na flight yake. Amina utaniambia flight yake. Anakuja lini yule mtu? Hebu nimueleze. Subiri mwanangu, hapa hapa tupate majibu. Sisi watu wa maamuzi, unajua sisi kazi yetu sisi ni watu wa vitendo. Hatufanyi.
Siasa sasa. Jumatatu usiku tunamtangaza mchezaji mmoja anatoka West Africa. Mchezaji huyu amecheza Rayo Vallecano, Spain. Najua wenye akili wameshajua, kakaangu leo ameshajua ni nani. Tutamtangaza Jumatatu usiku. Wanayanga, hii ni heshima kubwa sana mmetupa, na nisingependa uchaguzi huu uingie. Najua tumeshapoteza muda mrefu sana, ingawa ni haki ya wapiga kura na wanachama mmeamua jambo la msingi sana. Viongozi wa matawi haya ambao wamehudhuria hapa ni haki yao ya msingi ya kupiga kura. Kwanza tujipongeze kwa kukubali wenzetu kupiga kura. Na ndugu mwenyekiti, umefanya jambo la maana kuwauliza wanachama haki yao ya kimsingi kabisa ya kutoa ridhaa kwamba wajumbe hao wapige kura au hawajapiga kura. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yako.